Marioo ameweza kuja wazi na kuelezea sababu yeye kuweza kupost ile picha ambayo alikuwa amepost akiwa amemshika Video Vixen style fulani, na Video Vixen venye alikuwa amevaa, we unaweza ukashangaa. So Paula alikuja baadaye kuweza kucomplain na kuweza kusema ni heri adate mkulima kuliko aweze kumdate msanii kulingana na pressure ilivyopanda juu. So Marioo alikuja na kuweza kuweka wazi kwamba kuna watu ambao wamekuwa wakimpatia mke wake ama mpenzi wake Paula fitina ili aweze kumwacha yeye, okay? Na Paula kuna wakati mwingi amekuwa akikuja akimuelezea, na ni watu maarufu sana kwenye game ya muziki hapa barani Afrika pamoja na East Africa, ni wasanii wakubwa pamoja na machawa. Ametaja machawa mostly. So amesema amebakisha kidogo aanze kuexpose hao watu. So kwa maoni yako unadhani hao watu ni wakina nani ambao wameweza kuleta uchawa kwenye ndoa ama mahusiano ya Paula pamoja na Marioo? So sasa hivi Marioo anazidi kutengeneza maandishi yake na ameamua kwamba anaenda kuexpose hawa watu wawe level gani, hata kama ni wasanii wakubwa kiasi gani, anaenda kuexpose na kuweka hadharani mbele ya watu ili waache kuchezea mahusiano ya watu. Pia tulimuona Rayvanny aliweza kuja wazi na kuweza kusema kwamba kuna watu ambao wamekuwa wakiingilia penzi yake pamoja na mpenzi wake Faima, na hata Faima ukweli alikuja bado walikosana na Rayvanny, akaambia Rayvanny achunge sana asiungane na maadui zake ambao wamekuwa wakitafuta information kuhusu Rayvanny ili waweze kumwangusha Rayvanny chini. Kumaanisha the moment unakuwa superstar unapatana na maadui wakubwa pia ambao wanakuonea wivu ukizidi kusonga kimziki na kufanya vizuri. So sasa hivi Marioo amesema yeye hatanyamaza kama Rayvanny anavyonyamaza, yeye anaenda kuexpose hao watu. Watu wengi wameshuku labda ni Baba Levo pamoja na Mwijaku, one of them, one of the chawas, na wanaweza kuwa wanatumiwa na msanii labda kama Diamond Platnumz ama msanii mwingine, lakini mostly sio Diamond Platnumz because Diamond Platnumz of late tumeona mahusiano yake wakiwa na Marioo imekuwa ni karibu sana. Hata kwenye video ambayo ilikuwa ina trend Diamond Platnumz akiambia watu wafanye kazi, tulimuona Marioo walikuwa pale wakiwa kwa gari wakienda starehe pahali pamoja na Juma Jux na wengineo. So mahusiano yao hapo hivyo tunasema iko intact na kuna uwezekano mkubwa sana sio Diamond Platnumz. So kama sio Diamond Platnumz ambaye anaweka fitina kwenye relationship yake Marioo, then ni nani huyu ambaye ameweka fitina, ambaye alikuwa anamwambia aweze kutoa ujauzito? Can you imagine wakati alikuwa na mimba kule nyuma, mtu anakuja anamwambia atoe mimba ya Marioo na waweze kumconnect na mtu mwingine tofauti kwa sababu kuna mtu alikuwa anamtaka, okay? Ni kama kuna superstar alikuwa anataka Paula na akatumia chawa fulani kuweza kukosanisha Paula pamoja na Marioo ili aweze kumuunganisha na huyo superstar. Sijui maoni yako ni gani, hebu niache kwenye comment section. Till the next time, Jack Blue Africa toka Hema Moja TZ. Bless.